Habari za sahizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu. Sasa ni wakati mwingine tena wa kuendelea kuhabarika na kupata habari zinazozunguka kila kona ya ulimwengu. Ni wakati mwingine tena wa kwenda kuangazia katika vita hii inayoendelea hivi sasa kati ya Ukraine na Urusi. Nani ana jeshi lililo na nguvu zaidi? Hayo ni maswali ambayo majibu yake utayapata hapa hapa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameamuru kutuma wanajeshi mashariki mwa Ukraine. Amechukua hatua hii baada ya kutambua maeneo mawili yanayodhibitiwa na waasi nchini Ukraine kuwa ni mataifa huru. Putin anasema jeshi lake linakwenda huko kulinda amani, lakini Marekani imeitaja hatua hiyo kama upuuzi. Baada ya hayo, sasa picha zitakuja kwamba jeshi la Urusi linaelekea maeneo hayo mawili ya Ukraine. Urusi ilikuwa imetuma wanajeshi wapatao 200,000 kwenye mpaka wa Ukraine kwa muda wa miezi kadhaa iliyopita. Kufuatia hili, vitengo vya kijeshi sasa vitavuka mpaka wa Ukraine. Jeshi la Urusi lina mizinga na silaha zingine katika mkusanyiko huu. Pia wanapata msaada wa kijeshi la anga na la wanamaji. Wakati huo huo, rais wa Ukraine amesema kuwa nchi yake haiogopi chochote wala mtu yoyote, iko tayari kupigana kwa namna yoyote ile. Kuna wanajeshi wangapi wa Urusi huko? Inakadiriwa kuwa idadi ya wanajeshi wa Urusi ndani na karibu na Ukraine inaweza kuwa kati ya 100,000 na 190,000 katika wiki za hivi karibuni. Ijumaa iliyopita, Marekani ilisema kuwa Urusi imetuma wanajeshi kati ya 169,000 mpaka 190,000 ndani na karibu na Ukraine. Michael Carpenter, balozi wa Marekani katika shirika la usalama na ushirikiano la Ulaya OSCE, alisema idadi hii inajumuisha wanajeshi walioko karibu na mpaka wa Ukraine na Belarus na katika Crimea iliyokaliwa. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace alisema kuwa asilimia 60 ya wanajeshi wa jeshi la Urusi wako karibu na mpaka wa Urusi na Belarus. Kwa upande mwingine, waziri wa ulinzi wa Ukraine alikuwa ametoa nambari hii kama 100,000 na 149,000. Urusi haijasema chochote wazi juu ya hayo yote. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry alisema yote haya ni mawazo ya wenzetu wa Magharibi. Wiki iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema baadhi ya wanajeshi katika wilaya zake za kusini na magharibi wamemaliza mazoezi yao na wanarejea katika kambi zao za kudumu. Lakini jumuiya ya kujihami ya NATO ilisema kwamba haijaona ushahidi wowote wa hii ardhini. Katibu mkuu wa NATO Jens kisha akasema kinyume chake inaonekana kwamba Urusi inaongeza mipango ya kijeshi. Maafisa wa nchi za Magharibi walisema kwamba sharti la kutotajwa majina kwamba kutokana na taarifa za kijasusi wanazozipata sasa inaonekana kwamba wanajeshi wa Urusi wamefika eneo ambalo Ukraine inaweza kushambulia. Wanasema kuwa theluthi mbili ya jeshi liko ndani ya kilomita 50 kutoka mpakani. Picha za satellite pia zinaonyesha kuwa baadhi ya wanajeshi wa Urusi wamegawanywa katika vikundi vikundi vidogo vidogo karibu na mpaka wa Ukraine. Lakini wataalamu wengi wanaamini kwamba Urusi italazimika kukusanya wanajeshi wengi zaidi kuliko ilivyo sasa ili kuishambulia Ukraine kabisa, kuweza kuiteka nchi nzima au sehemu yake. Uwezo wa kijeshi wa Ukraine na msaada wa NATO. Jeshi la Ukraine ni dogo zaidi kuliko lile la Urusi, lakini linapata usaidizi kutoka kwa jumuiya ya kujihami ya nchi za Magharibi, yaani NATO. Marekani haijatuma wanajeshi wowote nchini Ukraine, lakini imetuma wanajeshi 3,000 zaidi nchini Poland na Romania ili kuimarisha vikosi vya NATO, na imeweka wanajeshi wengine 8,500 katika hali ya tahadhari. Marekani pia imetuma silaha zenye thamani ya dola milioni 200 ikiwa ni pamoja na kombora la kushambulia vifaru la Javelin na kombora la kudungua ndege la Stinger. Pia imeruhusu nchi za wanachama wa NATO kukabidhi silaha zilizotengenezwa Marekani kwa wa Ukraine. Uingereza imepeleka makombora 2,000 ya kushambulia vifaru ya masafa mafupi nchini Ukraine. Imetuma wanajeshi 350 zaidi nchini Poland na kuongeza mara mbili uwezo wake wa kijeshi wa kutuma wanajeshi 900 zaidi nchini Estonia.
Uingereza imetuma ndege zaidi za kivita kusini mwa Ulaya na meli za wanamaji pamoja na wanajeshi wengine wa NATO kupiga doria bahari ya Mediterranean. Pia imewatahadharisha wanajeshi wake 100,000 ili iwapo kutatokea shambulio wasaidie wakati wa mzozo wa kibinadamu nchini Ukraine. Denmark, Uhispania, Ufaransa na Uholanzi pia zimetuma wanajeshi na meli zao za Ulaya mashariki mwa Mediterranean. Na kwamba upande mwingine Ufaransa pia inapanga kuliongoza jeshi la NATO nchini Romania na kutuma wanajeshi wake huko. Lakini NATO inasema kuwa inachukua wiki kadhaa kukamilisha mpango wake wote. NATO ilifanya nini kwa Ukraine hapo awali? Mnamo mwaka 2014 watu wa Ukraine walipomwondoa rais aliyeunga mkono Urusi, na baada ya hapo Urusi ilikalia jimbo la kusini mwa Ukraine la Crimea. Aliwasaidia pia waasi wanaounga mkono Urusi kuchukua sehemu kubwa ya mashariki mwa Ukraine. NATO haikuingilia kati wakati huo, lakini kwa mara ya kwanza ilikuwa imepeleka vikosi vyake katika nchi za Ulaya Mashariki ili kukabiliana na hili. NATO imepeleka vitengo vingine vinne vya kimataifa vya ngazi za battalion huko Estonia, Latvia, Lithuania na Poland na kikosi kimoja cha kimataifa nchini Romania. Pia imeongeza ufuatiliaji wa anga katika nchi za Baltic na Ulaya Mashariki ili ndege yoyote ya Urusi iweze kuzuiwa ikiwa itakiuka anga ya nchi na wanachama wa NATO. Urusi inabaki yenye hasira kufuatia hili na inataka vikosi hivi vyote viondoke. Hiyo ni habari ambayo imetufikia hivi sasa kulingana na vita hii inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kupata habari zote na matukio yote yanayozunguka kila kona ya ulimwengu, hasa hasa katika vita hivi vinavyoendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine, basi usiache kupitwa na video zetu kwa kubonyeza alama ya subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.